Hawezi tafuta haki, Mwenyezi Mungu atampa haki hiyo. Tukiendelea, Rais William Ruto ameelezea hofu na shauku kwamba baadhi ya mawaziri wake hawaelewi ipaswavyo wizara zao. Kwenye hafla ya kutia sahihi mikataba ya utendakazi, Ruto amesema kwamba amegundua anajua mengi ya wizara mbalimbali kuwashinda wahusika wa wizara hizo. Haya yalijiri huku mawaziri na wafanyakazi kadhaa wa serikali wakifungiwa nje ya hafla hiyo kwa kuchelewa, na watahitajika kueleza sababu zilizowafanya kuchelewa, kama anavyoarifu sasa Daniel Kariuki.
Jumanne asubuhi Ikulu ya Nairobi, wakuu serikalini walifika kwa kibarua kimoja kutia sahihi kandarasi za utendakazi wao, lakini kadhaa walichelewa na kujipata mashakani. Baadhi ya waliochelewa wakiwemo waziri wa usalama Kithure Kindiki na wa biashara Moses Kuria.
Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais, unaniona ninamjua. Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale, rais amekaa. Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? Who else have you gone to see?
We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. I mean, it's just as simple as that.
Mawaziri hao kadhaa na makatibu sasa watahitajika kuelezea ni kwa nini walichelewa.
For those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic.
Hata kama iko traffic jam, hii traffic jam haijakuja Kenya leo, inajulikana tangu zamani. Mimi nilifika hapa saa 1:30, PM alifika hapa saa 1:30 na mkutano ulikuwa saa 3. Not because we have no work to do. Si hakuna haja kuamuka hii masaa na hii baridi, tungelala. Lakini tunakuja kwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Our president is spot on time, then we just have to learn to navigate the traffic.
Lakini kilichompiga butwaa rais ni kufahamu kuwa asilimia kubwa ya baraza lake la mawaziri wangali kuelewa jinsi ya kuendesha wizara na kuwa hawajui ni yepi yanayofanyika kwenye wizara zao.
I find that many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong.
Cha kushangaza ni kuwa hata makatibu kwenye wizara mbalimbali pia hawaelewi maswala. Swala la safari za nje ya nchi kwa mawaziri pia likiangaziwa.
I call many, many PSs. You ask them what's going on here. They have no clue. You are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. Who is going to be advising who?
At times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country. Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Why can't you regulate yourself? If the president was to travel and honor every invitation, he will be out of this country the whole year. And if we have to travel, let's travel up country to where wananchi are and explain what we are doing.
Swala la ufisadi rais alilizamia akisema ufisadi hautakubaliwa kwenye serikali yake. Hapa akitaka kufutwa kazi kwa mfanyikazi mmoja wa wizara ya barabara ambaye anadaiwa kuwa mfisadi mkuu.
There was one lady in one of the roads departments, corrupt to the core, to the extent that she could not be transferred by anybody, even by the minister. If she was transferred, she will go to court, by the court process, and make sure that she's returned. Mr. Kipchumba Murkomen and Bwana Mbugua, I hope that lady no longer works for the government of Kenya.
Mikataba hiyo ya utendakazi inatarajiwa kuwekwa kwa mizani kwa nyakati tofauti na kujua vyema nani wanatimiza matakwa kwenye nafasi zao. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.